Kupuliza kipenga chake papo kwa hapo. Mbio ya mgambo, mbio ya mgambo imeweza kusikika. Tuna jambo letu, karibu sana ndani ya dimba la Kenyatta, kaunti ya Machakos. Karibu sana kwa ligi kuu ya hapa nchini Kenya. Gor Mahia wapo nyumbani. David Kalama anaijaza ndani huku kumtafuta Eric Michu Michibu, lakini umetoka. Sema kuwa ni penalty. Mwamuzi anaamuru kuwa ni penalty. Alicheza ndivyo sivyo Alphonse Omija, lakini alichezewa ndivyo sivyo. Je, alimpiga mtama ama alishinda mpira Alphonse Omija? Lakini ametafsiri kuwa ni penalti ya moja kwa moja. Eric Michu Michubu, Eric Michu, ilete hiyo, ilete, ilete, ilete hiyo. Anakalia kigoda chake, anasema mimi ndio Eric Michu Michubu. Kwa pose ya picha kumbukumbu, pose ya picha ya Facebook, picha ya WhatsApp ile, kwenda kumchezea ndivyo sivyo. Eric Michu Michubu alikwenda maeneo ya Machakos wakati mpira unajaa maeneo ya Thika Makongeni kule. Eric Michu Michubu anazijua nyavu hizi za Machakos, lakini baada ya hapo akakalia kigoda chake akisema kuwa mimi ndio mzee, mimi ndio kusema. Amemchenga wa kwanza uzuri pembeni SM7 Sharif Musa Sirengo, Boniface Omondi Owino Bajaji amecheza 1-2 ile, leta ndani, anakataa. David Kalama wacheze kona Kogalo. Mashabiki sasa wamenyanyuka, sema kuwa ilete hapa. Enoch Morrison anacheza kuwa nilipigwa kiwiko. Enoch Morrison kimwaga kimombo ile kinashuka chake Enoch Morrison kiteta jambo na mwamuzi msaidizi wa kwanza Caroline Kiles, lakini ametoa kadi ya manjano Kelvin Maina, Pilato wa mchezo, lakini Enoch Morrison njano imetoka, sema kuwa tumakinike. Enoch Morrison EM6 amelishwa kadi ya manjano. Dakika ya mwisho kipindi cha kwanza, Austin Odhiambo double R mimina ndani kule, Christopher Wakili bado, Ronnie Onyango bado imekataa, wamezuia uzuri Bidco United. Kizaza langoni kule amechezewa ndivyo sivyo. Alphonse Omija akiwa na mwenzake Ronnie Onyango umepandwa na Mori wakati yupo chini. Kenneth Simeon Nyamwaya na kipa Malvin Deritu. Simeon Nyamwaya wanapata ikabu na wanapata foul vijana wa Bidco United. Sylvester Silisi Liowino shuti lake likapanguliwa naye Malvin Deritu akaenda juu zuri. Baada hapo kwa mesukumwa tu Kenneth Simeon Nyamwaya wakati yupo chini Malvin Deritu. Ngoma inaenda, ilikuwa waziri wa ICT yule. Dakika 45 zinamalizika ikiwa wapo chini. Kevin Omondi Saha amerudi mchumani, lakini tayari ametoa ndani mara moja. Austin Double R Odhiambo msimu wake wa tatu anapuliza kipenga chake tena. Karibu sana ndani ya dimba la Kenyatta, kaunti ya Machakos. Karibu sana kwa ligi kuu taifa Kenya msimu wa mwaka 2024-25. Wapo uongozeni Bidco United goli 1, bingwa mtetezi Gor Mahia 0. Je, watarudi Kogalo au watashinda kwa mara ya kwanza Bidco United? Analeta ndani huku, anaingia uzuri Christopher Wakili Ochieng, bado mimina maji ya Zamzam ndani huku. Austin Double R Odhiambo, itakuwa ni goal kick kwa upande wa Bidco United. Ilikuwa ni Boniface Omondi Owino Bajaj akajaza kitu ndani huku, lakini wakili Christopher Ochieng, ilikuwa ni Ronnie Onyango yule. SM7 Sharif Musa Sirengo ametoka uzuri. SM7 pigwa mtama pale naye Jacob Onyango Yobo kipata ikabu Kogalo, eneo lake Austin Double R Odhiambo Konalishwa kadi ya manjano Jacob Onyango Yobo. Anatafutwa Yobo. Kijana wa Ziwani Jacob Onyango Yobo. Sema kuwa ni wewe jezi nambari 2 Jacob Onyango Yobo. 1-2 ile na Rogers Ouma anaingia ndani uzuri. Bryson Jero Mwangai, Rogers Ouma, Bryson Jero Mwangai, Wangai anakataa tena, bado Enoch Morrison natoka nje. Musa Masika Chove, Austin Odhiambo Double R na mali yake. Austin anageuza uzuri, bado kwake Bryson Jerome anakataa Malvin Nderitu, lakini fataki yake ikaishia kwenye mikono yake salama Malvin Nderitu. Kinakienda kucheza kona ni Austin Odhiambo Double R analeta ndani huku Austin Odhiambo ametoka Malvin Nderitu, bado hatari kuleo. Silisili Sylvester Silowino amepaisha kule juu, ikampata Sylvester Owino Hahono, mpira ukapaa juu ya lango pale. Evans Makari Maliachi, Enoch Morrison anamwambia go away, go away my brother. Evans Makari analishwa kadi ya manjano. Roni Onyango tena Musa Masika Wanyama chini kwa chini, Double R Austin Odhiambo amepaisha juu. Siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Akageuka uzuri Austin Odhiambo Double R MVP, lakini shuti lake likapaa juu ya lango. Leo pembeni kule Musa Masika Wanyama Chove analeta ndani Austin Double R Odhiambo. Dakika za jioni hizi wamekoswa tena kona. Mabingwa wanatafuta goli kwa udi na ambari, wanatafuta goli kwa udi na uvumba. Austin Odhiambo, Musa Masika Wanyama jaza ndani huku, na wakati huo huo Kelvin Maina akisujudu kwa kuondoka na clean sheet Malvin Nderitu. Wamelala Kogalo, wamepigwa tena Kogalo, wakipoteza kwa mara ya tatu Gor Mahia, lakini wanapata ushindi wao watatu wa msimu Bidco United. Ilikuwa ni penalti ya dakika ya 6 ya mchezaji Eric Michu Michubu. Bado wanalalama Austin Double R na Ronnie Onyango wanawapiga Kogalo kwa mara ya kwanza, goli 1 Gor Mahia 0. Umekuwa nami Charles Onyango Mabululu, hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.